Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Dr. Biteko, Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu, Mheshimiwa Sheikh Mkuu Alhaji Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, Mufti wetu wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Saad Mtambule, Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni ambaye pia ni mwakilishi mkuu wa mkoa, Sheikh Walid Alhaji, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na mwenyekiti wetu wa jumuiya ya kina mama Hajat Shamim Khan. Niseme kwa ujumla, nisimsahau katibu mkuu wa BAKWATA, wajumbe wa Baraza la Ulamaa, mashehe mbalimbali, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na salimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze kuchukua fursa hii na mimi kwanza nimshukuru Sheikh wetu mkuu Mufti kwa kunipa heshima na mimi ya kunialika hapa kupitia Baraza Kuu la Waislamu Tanzania kushiriki kwenye tukio hili muhimu sana. Lakini nimpongeze kwa dhati ya moyo wangu kwa uamuzi wake wa kutunga kitabu hiki, kitabu muhimu sana. Mheshimiwa Sheikh wetu mkuu amekuwa mstari wa mbele kwa kweli katika kutusaidia sisi serikali na jamii kwa ujumla, ili jamii yetu iendelee kuwa ni jamii iliyonyoka na yenye kufuata maadili. Jambo hilo amekuwa akilifanya mara kwa mara, na sisi kama wizara wakati wote ambapo tulikuwa tunahitaji busara zake amekuwa mwepesi sana kutusikiliza, kutupokea. Tunamshukuru sana na kumpongeza. Lakini leo nimeambiwa nisalimie na nitoe salamu. Nitaomba ni salamu zangu nizielekeze katika eneo moja tu, hasa kwa sababu Mheshimiwa mgeni rasmi, najua hadhara hii na wananchi ambao wanafuatilia kupitia vyombo vya habari wana hamu sana ya kusikia kutoka kwako. Jambo ambalo nataka nilizungumze ama ninasibishe na salamu zangu pamoja na tukio hili la leo ni nafasi ya majukumu ambayo nimepewa kuyasimamia kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambayo majukumu ya msingi ya wizara hii ni kuhakikisha kwamba jamii yetu inaendelea kuwa salama, wananchi wanakuwa salama wao wenyewe pamoja na mali zao. Hii ndio jukumu la msingi. Na tukisema kwamba jamii inakuwa salama, maana yake kuhakikisha kwamba serikali inapambana na aina zote za uhalifu zilizopo katika jamii. Kwa hiyo suala la mmomonyoko wa maadili huwezi kulitenganisha na uhalifu. Unapoona uhalifu upo katika jamii yoyote, maana yake ni dhahiri kuna watu wanafanya uhalifu, na hawa watu wanaofanya uhalifu ni dhahiri watakuwa wamemomonyokwa na maadili. Nadhani ni Kiswahili fasaha. Wamemomonyokwa na maadili. Sawa. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi na shehe wetu mkuu, katika kuzungumzia suala la uhalifu, ninaomba nitoe mfano wa uhalifu wa aina moja. Najua uhalifu kwa aina nyingi sana, na niwapongeze sana waliotangulia, wametoa mifano mingi sana ya uhalifu. Lakini mimi nataka nitoe uhalifu wa aina moja ambao siku mbili hizi umekuwa gumzo katika jamii. Na niseme kwa lugha nyepesi tu bila kumung'unya maneno. Umekuwa unasiasishwa na wanasiasa. Sijui ni nini Kiswahili sawa? Kupoliticize. Ni kusiasishwa? Wanasiasa wamekuwa wakiufanyia siasa uhalifu huo. Kwa lugha nyepesi, baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakiufanyia siasa uhalifu unaozungumzwa utekaji. Nadhani mmesoma gazeti la leo, kuna gazeti moja la Mwananchi limeandika utekwaji, taharuki kubwa inazushwa katika jamii kwamba Tanzania kuna kutekwa tekwa ovyo. Tena kibaya zaidi, Wananasibisha utekwaji huo na vyombo vilivyopewa dhamana ya kulinda watu au serikali. Hilo jambo halipaswi kukaliwa kimya. Nilitaka nipate forum maalum kuzungumzia na kulifafanua hilo, lakini nitaomba sana mgeni rasmi, kwa sababu leo nimepata nafasi ya kuja hapa. Salamu zangu zianzie hapo kwa ufupi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijaendelea, nataka niseme jambo moja kuhusiana na hilo swala la utekaji, utekwaji ambao unazungumzwa sana kama nilivyoeleza. Katika kipindi cha mwaka huu mzima kutoka umeanza, matukio ambayo yanasemekana kwamba kuna watu wametekwa, maana kuna taarifa zinasema watu wametekwa wasiojulikana, polisi wanahusika humo, serikali inahusika, ni matukio ambayo hayazidi 8 toka Januari. Na nitaomba nitaje moja baada ya moja kwa ufupi sana. Kuna tukio la kwanza lilikuwa limetokea Juni 24 Dar es Salaam. Tukio hili, mtuhumiwa ambaye amefanya tukio hili ambalo chanzo chake ni ubakaji. Walimteka msichana wakambaka, mtuhumiwa amepatikana. Kuna tukio jingine lilitokea Katavi. Hili lilihusisha migogoro ya ardhi. Watuhumiwa 4, kesi yao iko mahakamani. Kwa tukio lilitokea tarehe 17 Juni Muleba, kuna mtoto ambaye ilizungumzwa hata hapa, mtoto mdogo maskini, malaika wa Mungu, mwenye ulemavu wa albino, alitekwa ikakutikana maiti. Bahati mbaya tunasikitika sana tukuweza kumpata kabla hajafariki, lakini watuhumiwa wote 9 na vidhibiti wamekamatwa, kesi yao iko mahakamani. Tarehe 27 Juni, hili tulizungumza mwisho, ndio hili linazungumzwa sana siku hizi mbili, nitalisema mwisho. Tarehe 24 Juni Geita, kuna mtoto alikwenda kumteka, akapiga simu wazee wake wampe hela ndio wamwachie. Mtoto amepatikana na aliyemteka amepatikana. Tarehe 12 Februari Handeni, tukio kama hilo la kuteka nyara kwa kujipatia kipato, kesi iko mahakamani, watuhumiwa wote wamepatikana. Tarehe 15 Mei Mbeya, hiyo hiyo la kupata kipato, na hali kadhalika watuhumiwa wote wako mahakamani. Geita, tarehe 29 Mei Geita, hili watuhumiwa wanaendelea kufuatiliwa, uchunguzi unaendelea. Na hili ambalo nilisema mwisho, ambalo kuna mtu ambaye juzi alisemekana alitekwa, sasa hivi kwa Aga Khan Hospital, uchunguzi unaendelea. Kwa hiyo ndio hali halisi ya mwaka mzima ambayo inaelezwa kwamba serikali inahusika, polisi wanahusika, Tanzania kwa kaliki, ndio hali yenyewe ndio hii. Na muone kazi ambayo serikali inafanya kuhakikisha kwamba inachukua hatua kwa watu wote ambao wanahusika. Na kama hawa waliopatikana, asilimia kubwa waliohusika wamepatikana kwa uthibitisho, na hata hawa ambao hawajapatikana, vyombo vyetu vya usalama vina uwezo wa kutosha kabisa wa kuwakamata na kuwachukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo Mheshimiwa, sikuja hapa kuharibu shughuli lakini nadhani nilichokizungumza kinahusiana na mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo niliona niliseme hilo, lakini mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe utakuwa unafahamu juu ya kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaifanya katika kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama. Na ndio maana hata takwimu nilizosoma katika bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani mwezi wa 6 nilieleza jinsi ambavyo uhalifu kutoka katika kipindi cha mwezi Julai 23 mpaka Aprili 24 umepungua kwa 5% uhalifu mkubwa. Kazi kubwa ambayo Amiri Jeshi Mkuu anaifanya, na mtakwenda kushuhudia inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mabadiliko ya utendaji kazi wa vyombo vyetu hasa jeshi la polisi kwa kuwezeshwa kuwa na mifumo na teknolojia za kisasa kabisa. Si muda mrefu mambo hayo yataendelea kukamilika. Kwa hiyo hizi zote ni jitihada ambazo zinaendelea kufanyika. Hivyo ni watoe wasiwasi wananchi, hali ya nchi yetu ipo salama na itaendelea kuwa salama. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie sasa kwa kusema kwamba na mimi na sisi Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tutaunga mkono jitihada za Shehe Mkuu za kununua vitabu hivi, ili lengo vitabu hivi tutakavyonunua vyenye thamani ya shilingi milioni 10 tuvipeleke kwa makamanda wa mikoa wote Tanzania nzima, makamanda wa wilaya wote Tanzania nzima, na ikiwezekana kwenye kata. Kama mnavyofahamu ndugu rasmi kwamba tumeanzisha program kabambe ya polisi kata. Tunajenga vituo kwenye kata Tanzania nzima, tumeshaanza. Mama amenunua pikipiki anazisambaza kwenye kata zote Tanzania nzima. Tumepeleka askari kata wenye nyota moja ambao ni magraduates, wamepandishwa vyeo mwaka jana, mwaka huu, mwaka juzi. Tunawapeleka kwenye kata. Na vitabu hivi tunataka tuwapelekee wakavitumie ili kutoa elimu kwa wananchi kwenye kata zao. Baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa fursa hii.